Mahakama Kuu imeamuru makosa yote ya jinai yawe na dhamana huku ikiipa serikali miezi 18 kufanya marekebisho ya kifungu cha 148 namba 5 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kinachozuia dhamana katika kituo cha polisi au mahakamani kwa baadhi ya makosa. Mahakama hiyo katika hukumu yake ya kesi ya kikatiba iliyofunguliwa na wakili wa kujitegemea Dickson Sanga imetamka kifungu hicho ni kinyume cha katiba kutokana na kuzuia haki ya dhamana ya washtakiwa wa makosa hayo ambao hawajatiwa hatiani. Uamuzi huo umetolewa juzi na jopo la majaji watatu wa Mahakama Kuu iliyoongozwa na Dr. Beni Haji Masudi akishirikiana na Anna Seifu Kulita pamoja na Juliana Masebo waliosikiliza shauri hilo. Makosa ambayo kwa sasa hayana dhamana kwa uamuzi huo yanapaswa kuwa na dhamana ni pamoja na makosa ya mauaji, uhaini, ujambazi wa kutumia silaha, unajisi wa watoto, usafirishaji wa dawa za kulevya, ugaidi, usafirishaji wa fedha haramu na utakatishaji wa fedha haramu pia. Sanga alifungua shauri hilo kupitia kwa wakili wake Jonathan Mbunga chini ya ibara ya 26 kifungu kidogo cha pili cha katiba dhidi ya sheria kuu ya serikali. Hata hivyo, saa chache baada ya hukumu hiyo kutolewa, serikali imewasilisha taarifa ya kusudio la kukata rufaa. Shauri hilo alilifungua Mahakama Kuu Kanda ya Tanga Mei 9 mwaka jana kabla ya kuhamishwa Masijala Kuu ya Dar es Salaam Novemba 18 mwaka jana. Wakili Sanga alikuwa akipinga watu wanaoshtakiwa chini ya kifungu hicho kunyimwa dhamana. Kwa mujibu wa hati ya madai, Sanga alidai kuwa uhuru wa mtu binafsi wa kutoonekana na hati kabla ya kutiwa hatiani na mahakama ni haki za chini ya ibara ya 13 kifungu cha 6b na kile cha 15 kifungu cha kwanza na cha pili za katiba. Mahakama baada ya kusikiliza na kuchambua hoja za pande zote mbili ilikubaliana na hoja ya Sanga na hivyo kutamka kuwa kifungu hicho kinakiuka katiba ya ibara namba 13 kifungu cha 6b na kile cha 15 kifungu cha kwanza na cha pili. Hivyo mahakama iliipa serikali miezi 18 kufanya marekebisho ya kifungu hicho ili kuondoa kasoro hizo, huku ikionya kwamba ikishindwa kufanya hivyo ndani ya muda huo kifungu hicho kitafutwa moja kwa moja. Mtazamaji, endelea kusubscribe, kucomment na kulike page zetu zote. Hii ni Jamvi Online TV.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.